Biharamulo oye! Nyosha mkono kama unamuunga mkono mama, usiponyosha wewe mchawi. Mheshimiwa Rais, awali ya yote ni kushukuru kwa niaba ya wakulima wa nchi hii. Mheshimiwa Rais, kwa ufupi nataka niwaambie wananchi wa Biharamulo wana mbunge makini na wana DC makini. Mheshimiwa Rais, wilaya hii ni tofauti na wilaya zingine za mkoa wa Kagera. Wilaya hii ina historia ya kulima tumbaku, tumbaku ilikufa. Mheshimiwa Rais, wilaya hii ina historia ya kulima pamba, pamba ilikufa. Lakini nataka nikupe taarifa njema. Wananchi wa Biharamulo, baada ya wewe kuingia madarakani na kutuagiza sisi tuhakikishe tunafufua mazao ya kilimo ambayo wakulima waliacha kwa sababu ya ukiritimba, nataka nikwambie mwaka huu tumegawa mbegu katika mkoa huu kwa ajili ya katika wilaya hii kwa ajili ya pamba na madawa bure. Na nataka niwaambie wakulima wa pamba, mtapeleka pamba yenu itanunuliwa kupitia jineri ya chama kikuu cha ushirika cha Chato ama MBCU. Bei ya kuanzia ambayo haina makato ni kati ya 1560 mpaka 1900. Ukifika asikukate mtu hela ya pembejeo wala hela ya mbegu, kwa sababu vitu hivyo mlipewa bure na serikali ya Mama Samia. Jambo la pili, Mheshimiwa Rais, kahawa iliingia matatizo hapa, wanalima robusta. Mheshimiwa Rais, ulituagiza tukaja na Mheshimiwa Waziri Mkuu, wakulima wa robusta, Mheshimiwa Rais, hapa walikuwa wanakatwa tozo 47 hadi tozo ya viburudisho. Kiongozi wa ushirika akiingia ofisini, mkulima anakatwa shilingi 2 kwa ajili ya kiongozi kukaa kwenye kiti ofisini. Mheshimiwa Rais, tumefuta tozo, tumeondoa mfumo wa ukiritimba kwenye kahawa. Na mnada wa kwanza ambao umefanyika jana Ngara wa kahawa ya Arabika, mwaka jana wakulima walilipwa shilingi 1500. Leo mnada wa jana na pesa yao nilitoa maelekezo ndani ya saa 24 mkulima apate. Jana wakulima wameuza kwa 3720 bila makato. Mheshimiwa Rais, haya ni maelekezo yako na Mheshimiwa Waziri Mkuu tulishiriki naye katika jambo hili. Lakini kahawa ya Robusta ambayo mnada wa kwanza unaanza siku ya Alhamisi wiki ijayo, bei ya awali tumewaambia wanunuzi wanayotakiwa kuanza kushindania ni 1650. Hatakiwi mtu kuweka chini ya 1650. Hawawezi kutupiga bao kwa sababu tunaijua bei ya dunia. Kwa hiyo muda wa kuibiana na wakulima umepitwa na wakati, na mfumo wa mnada ni wa wazi. Tutaweka TV minadani, mwananchi unaangalia, ukiona bei hailipi una haki ya kukataa na kusema siuzi kahawa yangu, kwa sababu hakuna mtu alikusaidia kwenda kulima. Mheshimiwa Rais, hapa wanalima tumbaku. Tumepata mnunuzi na wewe ulienda Dubai, mnunuzi amefungua kiwanda. Namshukuru sana Waziri wa Viwanda na Biashara, tuliondoa michakato ya ukiritimba, mnunuzi kaanza kununua na tumbaku ya hapa imenunuliwa. Na nataka niwaombe wakulima, nendeni shambani mkaandae mabani kwa ajili ya tumbaku. Tumbaku inarudi sokoni. Mheshimiwa Rais, mchikichi, tatizo la mafuta ya kula, naomba nimpongeze Mheshimiwa mbunge, ameshatukabidhi hekta 6200 katika jimbo lake. Mambo ya wakulima kugawana miche miwili miwili ni kugawana umaskini, na wewe umesema ukulima sio umaskini, kilimo ni biashara. Tunaanza na hekta 6200 katika lengo uloagiza mkoa wa Kagera kutaka hekta 50,000 kwa ajili ya michikichi, na sisi tumeshaanza kuzalisha miche milioni 18, tutawagawia wakulima bure. Na mwaka huu tumegawa miche 700,000 katika wilaya hii ya Kahawa kwa ajili ya wakulima, na tutaendelea kugawa miche bure. Na hapa Biharamulo kuna kitalu. Alizeti mwaka huu tumegawa kilo 15,000 hapa. Nataka niwaambie wakulima, Jiandaeni, tutaleta mbegu bure za alizeti katika wilaya ya Biharamulo ili tuwagawie muanze kulima na muanze kuuza. Mheshimiwa Rais, hapa kuna mradi wa Mwiruzi wa hekta 1300 wa umwagiliaji. Rais, umetupa maelekezo, hatuwezi kuendelea kuishi kilimo cha kusubiri kudra ya Mungu. Mwaka huu katika bajeti tumetenga fedha na mwezi wa 7 tunatangaza mradi hapa katika jimbo hili la Biharamulo wa hekta 1300 kwa ajili ya umwagiliaji. Kwa hiyo nataka niwaombe wakulima, mama amesema twendeni shambani tukalime, na sisi kazi yetu ni kuandaa mazingira. Asanteni sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi.